Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya basbousa ama inaitwa pia keki ya semolina. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, please usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Kutengeneza hii recipe, kwenye bakuli weka mayai 3, ongeza sukari kikombe kimoja, vanila vijiko viwili vidogo. Changanya vizuri mpaka sukari yote iyeyuke. Alafu ongeza kikombe kimoja mafuta. Changanya mpaka mafuta yote iweze kuchanganyika na mayai na sukari na kila kitu. Alafu ongeza yogurt mililita 150. Baada ya kuchanganya, ongeza vikombe viwili na robo ya semolina. Unga wa semolina unaweza kupata supermarket, pia inaitwa unga wa suji. Kisha nikaongeza na nusu kijiko kikubwa ya baking powder. Changanya vizuri na uweke kwenye tray yako ya kupokea keki. Kisha natengeneza alama kama mnavyoona. Kisha ninaweka almonds, inaitwa lozi kwa Kiswahili. Kisha weka kwenye oven moto wa 200 mpaka kijiti kikiwekwa katikati ya keki yako itoke safi. Ikitoka inanatanata, yani maji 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 maji, yamaanisha bado haiko tayari. So sasa natengeneza sukari yetu shira ya kuwekea kwenye basbousa. Nimeweka kikombe kimoja cha sukari na kikombe kimoja cha maji. Nachanganya vizuri mpaka sukari yeyuke. Alafu naiwacha ichemke dakika 10. Kisha ninaweka glucose syrup kidogo sana. Kama hauna sio lazima, lakini unaweza kupata supermarket pia ama duka za wenye kuuza vitu vya keki. Kama hauna glucose syrup unaweza kutumia kijiko kimoja kidogo cha ndimu. So nimeweka hiyo glucose syrup kisha nikazima moto. Kama utatumia ndimu pia hivyo hivyo, weka ndimu, wacha dakika kama 2 alafu zima moto. So sasa nimetoa basbousa yangu kwenye oven na ikatakata ikiwa bado moto, alafu namwagilia shira ambayo bado ni moto. Basbousa na shira yote yatakikana iwe moto. Alafu nitaiwacha ipoe, kisha ndio itakuwa tayari kuserve. So sasa imeshapoa na naonyesha ilivyokaa kwa ndani. I hope mtajaribu hii recipe na pia nyinyi pia mtaipenda mkijaribu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, please usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili pia waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.